Hebu tuwasikilize baadhi ya mashuhuda wakielezea tukio hili ambao moja kwa moja wao waliweza kuliona.
Aliposogea mpaka ndani kabisa kule, ngalawa ikawa kama vile imemtelekeza. Ilipomtelekeza na mimi nilikuwa natega, nikakata nyavu yangu kukimbilia mpaka pale, hatua kidogo naye akawa amepotelea kwenye maji.
Hali ya kumtafuta kidogo ina uzito, lakini kutokana na sisi na uzoefu na shughuli hizi, Mungu atasaidia tu, tutafanikiwa kumpata. Kinakwamisha sana ni majani, majani yanakuwa ni mengi sana.
Inadaiwa ziwa hilo Singidani karibu kila mwaka kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo, wavuvi na watu wanaotumia ziwa hilo hupoteza maisha, kama jinsi mwenyekiti wa mtaa wa Bima Emmanuel Sambaa na Amina Mgendi mwenyekiti wa mtaa wa Kasembi ambako tukio hilo limetokea wanavyoelezea na jinsi wanavyomfahamu mvuvi huyo.
Kwa matukio mpaka sasa ni karibu mara 6. Hii ni la 7 nadhani kama sikosei. Tokea vipindi hivi inatokea tu na kuja kutemetokea. Kwa hiyo, kila mwaka hata linaweza likadaba au likatriple. Sio tu mara moja. Nategemea.
Huyu tunamfahamu ni kijana wa hapa hapa mtaani kwetu, kweli tunaishi naye na ni mvuvi katika kazi wake twaka. Kweli mpaka sasa hali inakwenda inarudi, maskari wetu wa zimamoto wanapambana.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la zimamoto anaelezea tukio hili.
Zoezi hili limeanza tangu jana. Tulipokea wito wa maokozi ya mvuvi aliyekuwa anavua, lakini bahati mbaya alikutana na kadhia ya kudumbukia kwenye maji, na sisi mara moja tulifika kwenye eneo la tukio, tulianza kazi, lakini kwa sababu ilikuwa ni jioni tulifunga zoezi hilo, na zoezi hilo ni endelevu, limeanza leo asubuhi alfajiri. Bwawa lina changamoto ya kuwa na majani mengi chini, nyasi zilizoshikana. Kwa hiyo wazamiaji of course wanaendelea na shughuli ya uokoaji.
Mpaka ITV inaondoka eneo la tukio majira ya jioni kwenda mitamboni, juhudi za kumtafuta mvuvi huyo ikiwa ni siku ya pili zinaendelea kwa ushirikiano wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Singida, wavuvi na wananchi waliojitokeza kwa wingi. Nikiripoti kutoka katika ziwa hili Singidani ambapo juhudi za uokoaji bado zikiwa zinaendelea, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.